Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC kilichoanza Ikulu jijini Dar es Salaam kimemalizika na kutoka na maadhimio kadhaa ikiwamo uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ngazi ya mkoa na taifa. Akitoa maadhimio mbele ya waandishi wa habari, katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho ndugu Humphrey Polepole amesema kuwa mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli amewataka wanachama ambao hawajateuliwa kujitathmini na kubaki wanachama waaminifu ndani ya chama. Polepole pia ametaja majina ya wagombea waliopitishwa na mkutano mkuu kuwania nafasi za wenyeviti wa mikoa, mjumbe wa NEC, mwenezi wa mkoa, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake taifa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana taifa UVCCM. Amesema waliokuwa wametuma maombi ya kuteuliwa ni wanachama 3004 kwenye nafasi 261. Kwa upande mwingine, mkutano wa halmashauri kuu wa chama hicho umeanza kupitisha wagombea waliotuma maombi kutoka mkoa wa Magharibi visiwani Zanzibar baada ya kujiridhisha kuwa wote waliotuma maombi hawakukidhi vigezo. Aidha, mwenyekiti wa chama hicho amewaagiza wanachama walioteuliwa kugombea nafasi mbalimbali kujiepusha na vitendo vya rushwa ili wachaguliwe kwa haki kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kucomment.